Kashinda, unaelekea wapi?
Naelekea kwa Fatuma kumsuka.
Hivi kama Fatuma ana shida ya kusuka, kwa nini asije hapa nyumbani? Ulisikia wapi msusi anamfuata msukwa?
Lakini kaka,
Lakini nini? Hebu rudi ndani huko.
Karibu tu.
Asante kabisa.
Vipi?
Poa vipi?
Safi nzima.
Safi za usafi.
Safi za huko tokako.
Safi.
Tupo hapo.
Sasa jana mbona hujaja?
Kaka jana alikataza. Unamjua kaka alivyo?
Alikataza? Hey. Naona unamuendekeza sana wewe kaka yako. Ila jana nilikutana na Chiko, alikuwa anaulizia jibu lake.
Fatuma shoga yangu, mimi naogopa.
Kinachokuogopesha ni nini?
Mara sikuwahi kuwa katika mahusiano na mwanaume yote yule.
Hata kama ni swala kawaida tu. Kawaida. Yaani chukulia kawaida.
Naogopa shoga yangu.
Mimi nakuomba, yule kaka hana nia mbaya kwako.
Mimi nimeshakwambia naogopa, naogopa.
Hamna bwana, fikiria tena.
Kweli? Hapo ndo nishafikiria, ndo mwisho wangu. Oh. Leta story nyingine.
Sasa nina jipya wapi? Hilo hilo tu ambalo linanichosha. Sina hata jipya. Sawa. Ila nikuombe tu kwa mara nyingine, fikiria upya.
Nishafikiria, yani hapo ndo mwisho wangu.
Naam mkuu.
Mbona kimya mpaka leo? Hili swala linaendeleaje?
Kiongozi, nipo kwenye utaratibu wa kulikamilisha hili swala.
Kombo, kumbuka kuwa muda ni mali. Alafu unatuacha huu muda au tusubiri sisi, umenielewa?
Kiongozi, nimekuelewa. Ila naomba unipe siku 3 tu. Nitalihakikisha hili swala nalimaliza.
Sawa, ila naomba ujitahidi sana ndugu yangu.
Nitajitahidi sana kiongozi. Nitajitahidi sana.
Sawa.
Vipi kaka? Naona siku hizi umepotea kweli yani.
Ah, majukumu kaka. Si unajua mambo ya kifamilia.
Nimekumbuka. Vipi kule issue? Umekamilisha?
Ah, bado.
Kaka, nilikwambia kaka. Yule demu kumpata wewe ni vigumu. Mfupa umemshinda fisi. Wewe nguchulo utaweza wapi kaka?
Unamaanisha nini?
Tuachane nayo. Nimefuata mzigo wangu.
Kiasi kilichobakia amesema jioni atatumalizia.
Haina noma. Acha ningie maeneo yangu ya kujidai.
Sawa bwana. Nini?
Kashinde, naomba unielewe tafadhali. Wewe ni mwanamke wa pekee uliye kwenye uvungu wa moyo wangu, na pia sina lengo baya kwako. Nachohitaji uwe mama wa watoto wangu.
Hapana, kwa sasa sijafikiria kuwa na mahusiano na mwanaume yote yule. Chiko, tafuta mwanamke mwingine.
Sawa Kashinde, lakini unatakiwa ujue kama mimi nakupenda na pia naumia sana kwa ajili yako. Kila ninapokaa, ninapofikiria, yani kila ninachofanya, mawazo yangu yote ni wewe tu yani.
Habari zenu?
Salama. Chiko, naomba niende nyumbani maana huyu aliyopita nina wasiwasi naye anaweza kumfikishia kaka.
Hivi haya mambo ya korosho wenzangu mnayazungumziaje?
Mwanangu, yani korosho ngumu. Korosho imekuwa ngumu ese sio poa rafiki yangu. Yaani wewe acha tu.
Kiukweli hali imekuwa ngumu sana. Mapenzi ya shambani tunavaa mpaka kijiweni.
Nasogea baba. Baba nimekumbuka. Hivi wenzangu swala korosho mnalionaje?
Mwanangu, yani korosho imekuwa ngumu. Yaani mnada unashuka mpaka unakela. Yaani wewe kwanza masuala ya korosho achana nayo. Yaani korosho ngumu rafiki yangu.
Serikali ya Tanzania imeshuka kiuchumi. Na ndio maana tunapata shida sana kuhusu swala zima la korosho, hususan Mtwara. Inauma kiukweli.
Ni kweli babu. Alafu yani leti kama serikali ingekuwa najua hizi shida ambazo sisi tunazipitia au ingekuwa wamekuja huko wakajionea, yani wasingeyafanya haya rafiki yangu.
Baba, mimi mpaka sasa hivi hapa sina hata mia. Sina. Alafu na nyinyi mnazingua sana. Kila muda korosho korosho. Hivi korosho zinafanya nini?
Alafu wewe lazima uongee kwa sababu mama yako hana mikorosho wala babako, na ndio maana unafanya hivyo. Yaani wewe hii hali unaivumilia, si ndio?
Kadudu, mbona siku hizi sikuoni uko na Chiko? Maana ilikuwa Kadudu plus Chiko, Chiko plus Kadudu.
We! We! He, baba. He, Chiko sasa hivi. Yaani muda wote na Kashinde.
Yaani kawachizi wa mapenzi.
Acha tu baba. Yaani kawa kama ndege. Yule.
Asa wewe si ndo rafiki yake, si ndo mshauri sasa?
We, nani?
Mshauri muokoe, asije kupotea.
Nani?
Mimi si nikwambie.
Nikimshauri naona mimi mchawi na nataka demu wake.
Yaani kwa Kashinde atazeeka tu, haitawezekana kumpata.
Nishamwambia mimi
hawezi kumpata fulani, mimi na hapa hawezi kumpata mtu kama yule. Yaani anajisumbua bure tu rafiki yako.
Sasa sikilizeni. Mimi bwana nachelewa. Shamba la juu kule. Nikapigwa matuta. Sasa nikienda kupiga story hapa na nyinyi story zenu nyinyi. Mtanikeshesha hapa mimi.
Tumesubiri vya kutosha, maana siku ulizotoa ahadi zimekatika. Tambua kuwa wakuu wetu wanataka hiyo damu haraka iwezekanavyo.
Nimefanya kama nilivyoelekezwa na mkuu. Mchanga wa kaburi nimeweka pale nilipoelekezwa na mkuu. Sijaona dalili yote ya matamanio kwangu.
Kiukweli siamini kuwa yule bado atakuwa katika usichana wake.
Kwa nini unasema hivyo?
Juzi nimemkuta akiwa na mvulana wakiwa wamesimama. Kwa jinsi walivyosimama wanaonyesha kuwa wale ni wapenzi.
Mvulana ni nani huyo?
Anaitwa Chiko Chihanga. Chiko Chikopoli. Chiko. Chiko.
Chiko?
Ya Chiko.
Chiko. Chiko.
Chiko.
Kijana, unatafuta nini kutoka kwangu wewe?
Nimefanya kitu gani?
Unajifanya ujue? Pumbavu kweli wewe.
Kaka, kama kuna jambo baya nimelifanya, naomba uniambie.
Wewe ndio utajua tu.
Vipi kaka, mbona uko mama, kuna tatizo gani?
Nataka unipe jibu moja tu. Yule kijana umetembea naye au?
Kijana yupi kaka?
Chiko.
Hapana kaka, mimi huyo kijana sina mahusiano naye.
Kweli?
Eh.
Usifanye mimi mtoto mdogo wewe. Na ile juzi ulikuwa unafanya na nini?
Alikuwa ananisalimia tu.
Anakusalimia?
Eh.
Uko vizuri?
Ndio.
Una uhakika eh?
Eh.
Vipi ndugu yangu, mbona nicheka?
Kaka, hilo trailer tu, movie yenyewe inakuja. Nilishakwambia achana na yule demu. Fanya tu mambo yako.
Yaani hapo kwenye kuachana naye nashindwa.
Kaka, huwezi kuwa na pua ndogo alafu kafosi kutoa mapua makubwa. Litakalo kukuta mimi tena sitohusika. Maana nimeona ushauri wangu mimi haukufaa.
Pole sana shoga yangu kwa yote alokukuta. Ila isiwe sababu ya kumkataa Chiko. Mimi siwezi kupeleka sehemu mbaya shoga yangu.
Shoga yangu, kwa yote aliyotokea bado unanishawishi nimkubalie?
Hapana. Sio kwamba nakushawishi shoga yangu. Chiko sio mtu mbaya na pia mimi siwezi kupeleka sehemu mbaya. Eh?
Basi sawa, nitamfikiria usijali.
Eh? Sawa, nitafurahi sana kusikia hivyo shoga yangu.
Basi sawa.
Unajua hili swala linazidi sana kuwa gumu kwangu. Unajua hakuna kitu kigumu kama kufanya tendo la ndoa na ndugu yako wa damu.
Kaka Kombo.
Naam.
Jambo hilo mbona dogo sana? Je, sisi tuliotoa wazazi wetu ili kumfurahisha mkuu?
Sasa bwana mzungu, unanisaidiaje?
Cha kukusaidia
Kashinde salama mdogo wangu. Mdogo wangu, mbona ongei? Leo nimekuletea zawadi mzuri hapa. Kama ambazo walikuwa wanatupa tupa wazazi wetu kwa watoto zile. Ya leo nimekaa nikaona ndio mdogo wangu, nikuletea zawadi mzuri, uitumie bonge zawadi mzuri nimekuandalia ni kama surprise fulani nimekuletea mdogo wangu. Hebu chukua kidogo mdogo wangu. Mama. Na hii tena jamani.
Safi kama kawaida.
Safi za siku nyingi.
Na safi harakati.
Ah, umeadimika sana mdogo wangu. Niambie.
Na fresh.
Ah?
Kaka, kuna mzigo wako hapa.
Mzigo?
Kanipa Fatuma.
Fatuma.
Kanipa Fatuma kaniambia umetoka kwa Kashinde.
Ah, Kashinde. Oh! Kashinde. Ah! Sasa mdogo wangu,
Ndio.
Mwenzako nina matatizo ya macho. Kwa hiyo yani hapa yani asioni kabisa kilichoandikwa, sielewi. Kwa hiyo nakuomba unisaidie kuisoma.
Kaka. Mimi mwenyewe wakati nasoma nilikuwa na mawana. Mpaka sasa hivi yani nilipoacha kusoma tu mpaka sasa hivi macho yangu yani hayaoni mbali kabisa. Kwa hiyo hamna kakaangu, hata mimi mwenyewe sioni, siwezi kabisa.
Nisaidie bwana mdogo wangu, nisaidie. Oh. Sawa. Hivi umeniambia ulikuwa unakuja nyumbani kwangu?
Ndio.
Oh. Basi sawa. Ni vyema tumekutana hapa njiani maana mimi ninaelekea sokoni.
Ndio.
Kuna bwana Sele pale amechinja mbuzi leo, kuna supu safi ya mapopo. Kwa hiyo ninakuomba turudi wote sokoni tukapate supu.
Ah, sawa.
Ah, babu mzee Sanga.
Naam, naam.
Habari ya saizi babu?
Nzuri mjukuu wangu, habari ya saizi?
Ah, nashukuru babu, shikamoo.
Marhaba, jambo wewe?
Sijambo babu, habari za hapa?
Salama, karibu.
Ah, nashukuru babu. Ah, sasa babu, mimi bwana nimekuja nina shida kidogo.
Ndio.
Kuna barua hii nimepewa. Nilikuwa naomba unisaidie kuisoma.
Barua hii mjukuu wangu hapa imeandikwa SLP Magumchila, kwako Chiko, mimi Kashinde nimekubali kuwa mpenzi wako kiukweli. Moyo wangu ulikuwa unakupenda, sema nilikuwa naogopa kukuambia. Mimi wako Kashinde, kipenzi chako wa moyo wako. Kwa hiyo babu, kuna sehemu kidogo ulikuwa na vizia vizia huko.
Naam babu.
Kwa hiyo huyu binti katoa mrejesho hapa kama anakupenda. Sema alishindwa kuzungumza bayana, si unajua mipango ya watoto wa kike.
Ndio.
Kwa hiyo akaona bora afadhali aiandike barua, ila huyu mwenyewe sio mwanafunzi mjukuu wangu.
Ah, babu hapana, sio mwanafunzi. Kweli kabisa.
Jiangalie, jiangalie mjukuu wangu, kwa sababu muda sasa hivi sio wenyewe wa kuchezea. Serikali sasa hivi ipo macho sana wanafunzi. Kwa hiyo tusi tukakimbizana kimbizana hapa mjukuu wangu.
Hapana, wala sio mwanafunzi babu.
Ndio.
Kabisa. Nashukuru sana Kashinde kwa nafasi ulionipa. Na kamwe hautakuja kujuta kuwa na mimi. Yeah.
Sawa, haina shida.
Ila Kashinde, leo nina furaha sana mwenzio.
Nakuona kweli leo una furaha.
Yaani sikutegemea kabisa kama utakuja kukubalia. Kweli?
Ulikuwa na haraka sana tatizo.
Ah, hamna.
Ila nikwambie kitu Chiko.
Kitu gani?
Naomba tusifanye chochote mpaka tutakapooana.
Haina shida.
Sawa, nashukuru kwa kunikubalia ombi langu.
Pia hata na mimi nashukuru Kashinde. Nashukuru sana kwa kunikubalia. Na kingine nikwambie nakupenda sana.
Sawa.
Maana na nikuombe tu uwe na moyo huo usije ukabadilika ukaniacha.
Ah, sitabadilika ila wewe.
Mimi nakuahidi siwezi.
Nilikukanya ukaniona mpumbavu na ukaendelea na yale niliyokukanya. Dawa yako iko jikoni inachemka. Sasa wewe.
Mimi namshangaa kaka Kombo. Eti nyumbani kwetu hatuna tochi, ila anashangaa haja kaida anatafuta tochi.
Isije kawa kazidiwa, maana umriwe na hana mke.
Maneno gani wakati yule kaka baba mmoja mama mmoja hawezi kufanya kitu kama hiko.
Wahenga wanasema kichwa cha chini kikisimama, cha juu hakina msaada.
Unamaanisha nini?
Asiyejua maana na usimpe maana.
Ah, baba Kashinde.
Ah, wewe naye ushaanza habari zako sasa.
Aisee wewe mbaya. Wahenga hawajakosea walivyosema mvumilivu ula mbivu.
Ila baba, vipi tayari ushapiga mzigo?
Ah, hapana bwana. Ameniambia tusifanye kitu chochote mpaka tufunge ndoa.
Wewe bwana ilibidi uitwe Ibrahimu na sio tena Chiko.
Kwa nini?
Ibrahimu alikuwa baba wa imani, maana wewe unapita mule mule.
Sasa Chiko.
Niambie Kadudu.
Senda kula bwana.
Sawa bwana, tutaonana baadaye.
Naona kia kwenye mambo yako.
Kashinde, huwezi amini huu mguu mimi natokea kwenu.
Be. He, umefuata nini?
Nilikufuata wewe Kashinde.
Mimi?
Ndiyo Kashinde. Unajua wiki sasa imepita, sijakutia ndani ya macho yangu. Kwa hiyo nimeshindwa kuvumilia.
Najua. Ila si unajua utaniletea matatizo. Wewe unadhani ungemkuta kaka ingekuwaje?
Samahani Kashinde, naomba unisamehe.
Sawa, acha niende maana hii sehemu tulipo sio pakuwa huru kiasi hiki.
Kashinde, naomba nikwambie kitu.
Kitu gani?
Samahani lakini kama nitakuwa navuka mipaka.
Usijali, wewe ongea tu.
Kashinde, muda sasa umepita toka tumeingia kwenye mahusiano. Samahani lakini.
Mbona samani nyingi? Hebu kuwa huru maana hii sehemu tulipo sio pazuri sana.
Kashinde, nina ombi kwako.
Ombi gani?
Ombi langu, naomba kuingia kwenye tendo la ndoa na wewe, kwa sababu muda mwingi nautumia kuwa chooni, lakini bado kiu haikatiki.
Chiko, hapana. Kiukweli siko tayari kwa hilo. Acha niende. Safi, niambie.
Naomba maji ya kunywa maana nina kiu bala.
Ah, naona jua kali shoga yangu. Karibu tupo.
Haya, kwa hiyo leo hujaenda shamba?
Najisikia vibaya shoga yangu. We niache tu.
Kuna kitu nataka nikuambie shoga yangu.
Niambie.
Hivi unajua kuwa Fatuma sio rafiki mzuri kwako?
Kwa nini?
Yule sio rafiki mwema kwako na lengo lake kukuharibia maisha yako.
Hivi shoga yangu, umetoka kule kote jua linakuwakia. Kwa mada zenyewe ndio hizo. Maana mimi nijua umekuja na mada za maana. Mada zenyewe ndio hizo. Katika mtu ninayemwamini Fatuma peke yake ndio atakayenishauri kitu akaniambia na nikamuelewa. Ila hakuna mtu yoyote atakaye kunishauri tena kitu kingine. Na Fatuma hawezi kunipeleka sehemu mbaya maana yule ninamwamini.
Haya, yanapotaka kukufika ndio utayajua.
Ah, we inuka tu nenda kufanya kazi zako. Maana Yesu umekosa kabisa. Siweza kuja kupigia.
Fatuma, hivi lile jambo umefikia wapi?
Lile swala bado nalifuatilia, namshawishi, ila litakaa sawa tu.
Ndio.
Si unaniamini?
Ndio nakuamini.
Niachie mimi nitamaliza kila kitu.
Sababu haiwezekani. Mimi nimemaliza watoto wangu wote, familia yangu yote. Yeye mshinde tu kutoa damu.
Basi usijali, mimi ndo nitalimaliza.
Ndio.
Yaani mimi nalimaliza.
Sawa.
Nimepitia pale kati kwa yule msichana, amenisumbua sana na amenizingua yani mpaka kichwa kinaniuma, sijui nimfanyaje.
Msichana gani huyo?
Anakaa pale nyumba ya bondeni pale, anaitwa Mnalunde kama unamfahamu Mnalunde.
Ah, Mnalunde namfahamu vizuri sana.
Tuachane na hayo. Hivi kaka, umeandaa majibu ya kikao cha leo?
Kiukweli sina jibu na hilo swali lako. Kwa kuwa ulinishauri niweke dawa kwenye chakula ili akila apitiwe na usingizi. Lakini cha ajabu ile chakula kakataa. Na nikatumia njia nyingine nimchukue ule mchanga wa kaburi niweke ile sehemu mlionielekeza, lakini ameshindwa kunasa. Sasa je, nitatumia njia gani nyingine tena au nitawapa jibu gani tena? Hata cha kufanya sikijui.
Sikia kaka Kombo, nikwambie kitu. Tambua kuwa washirika wenzetu wamechukia sana na mkuu amekasirika, ndio maana hata zana zetu zinashindwa kufanya kazi kwa ajili yako.
Sasa hebu tuangalie nini kitatokea, maana hata sasa hivi mimi ya kufanya sijui. Kila jaribu na feli, kila jaribu na feli. Sasa hata kufanya sijui sasa. Sijui kabisa mzungu nitafanya nini. Naam.
Hivi unatambua kuwa Fatuma ndiyo anayeharibu mipango yako yote?
Fatuma?
Ndiyo Fatuma, na hayo yote anayafanya anahitaji wewe upate adhabu. Maana hakupenda pale kiongozi alipokuamuru wewe utoe sadaka ya damu tu kwa kutembea na dada yako.
Kumbe basi hilo jambo nitalifanyia kazi. Maana dawa ya moto ni moto tu.
Basi sawa. Mimi acha nielekee nyumbani. Haya. Tutakutana baadaye.
Ndugu zanguni, hii ni furaha kubwa sana. Haijawahi kutokea. Hii ni furaha ya mwaka. Kweli. Zaidi sana ili swala liweze kukamilika. Na ninaamini ahadi zetu ingekuwa zimetimia, leo tungekula nyama. Nyama kubwa sana. Ndugu yangu, jitahidi sana uweze kutimiza. Jamani, tuendelee na furaha yetu.
Kajembe kangu kalile nyama. Nyama. Nyama kajembe. Kajembe kangu kalile nyama. Nyama. Nyama kajembe. Na kajembe kangu kalile nyama. Nyama. Nyama nyama. Nyama nyama kajembe. Na kajembe kangu kalile nyama. Nyama nyama.
Umenistua.
Pole shoga yangu.
Mzee tuna pressure hivyo.
Pole sana. Asante. Mambo
Poa, niambie.
safi mzima.
Mzima za huko?
Safi, uko poa?
Niko poa, nyumbani wazima.
Mzima.
Karibu si tupo.
Shoga yangu, hivi dude unaviweza?
Hamna, najaribu tu.
Lakini unajitahidi, nitashinda hapa kwako siku hizi unifunze.
Karibu.
Shoga yangu, mbona unaonekana kama una mawazo?
Wala hamna, endelea tu huko.
Hamna bwana, mimi nakufahamu vizuri, hauko hivyo eh?
Kawaida.
Hauko hivyo, mimi nakufahamu. Kuna nini?
Fatuma, nikuulize kitu.
Niulize tu.
Ushaifanya tendo la ndoa?
Nishawahi. Vipi, kuna tatizo? Au Chiko kishafanya mambo yake?
Acha tu shoga. Chiko kuna kitu kaniambia.
Nini tena?
Hilo swala ndo kwambie shoga yangu.
Kwa hiyo ulimkubalia?
Nilikataa, nikajikuta natamani.
Kawaida bwana, mkubalie. Sio swala gumu, eh? Mkubalie bwana. Hebu nikwambie kitu.
Basi sawa.
Sawa?
Nimekuelewa.
Hebu achana na mawazo bwana. Kawaida tu, yani ona kawaida tu.
Basi sawa.
Lete story.
Tupo shoga.
Huu mguu ulikuwa wa kwako, nilikuwa kuja kwenu.
Tatizo?
Sababu gani jana hujafika kwenye kikao usiku?
Sijafika kwenye kikao, nilikuwa na mambo yangu maalum.
Na lingine. Nasikia taarifa wewe ndo unamtafutia tafutia mdogo wangu wanaume wewe.
Mimi huyo?
Wewe ndio unamtafutia mdogo wangu Kashinde mabwana.
Nimtafutie mdogo wako wewe mabwana. Ya kazi gani?
Siri zote Kashinde asijaribika, wewe ndio chanzo.
Sikia nikwambie. Yaani habari zote tuziache pembeni. Mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta, nilikuwa nasubiri siku moja uingie kwenye 18 zangu.
Tafuta mimi?
Nilikuwa nakutafuta vizuri tu. Sikia nikwambie. Mimi binafsi nimetoa wazazi wangu, nimetoa mtoto wangu. Wewe uambiwe damu tu na utake kutuzingua sisi wenzako. Sasa sikia nikwambie. Ikishindikana tutakula wewe na sio damu.
Unajua nyinyi bibinti unavyompampa vitu mko watoto watoto juu juu huko. Mnapenda sana kutusumbua sisi ambao tumepata vitu tumezaliwa navyo vile vitu.
Oh, eti vitu umezaliwa navyo. Wewe kama unachuma majani, mimi nachimba mzizi. Nishakwambia tutakula wewe mwenyewe, nishamaliza.
Sasa kwa kuwa wewe binti unajifanya sana wewe kimbelembele, mimi nitakuonyesha kwamba mimi ni nani. Na kama ulikuwa unanisikia sikia tu, sasa utanijua mimi nani au mimi na cheo gani kwako.
No.
Nitakuonyesha. Na safari ndio utanijua mimi nani.
Na sio useme nitakuonyesha, ndio inabidi uonyeshe.
Utakuja kwangu kuomba magoti, utapiga magoti kwangu mimi.
Haya bwana we.
Mimi nasikia sikia tu. Ala. Mnajifanya mnaongeongea sana vitu vya kulisishwa vidogo vidogo vya juzi juzi tu. Ala.
Karibu ndugu yangu.
Ah, kama asante sana.
Na usiku. Vipi bwana, habari za town bwana?
Fresh kabisa. Mwanangu kule fresh kabisa yani.
Na usiku.
Eh.
Bwana mimi nipo hapo kijijini, tupo na maisha yetu tunapotuona.
Hivyo tena nimekukuta ila mwanangu saizi shavu kabisa yani.
Kaka shavu wapi bwana? Kawaida tu.
Ah, we, yani nilivyokuacha wewe modo modo sasa hivi nakuja na kukuta, mimi najua mabibo ndio nakusababisha hivyo unanenepa yani.
Unajua mwanangu mambo ya msimu ndio muda wetu sasa hivi.
Eh. Ila mwanangu, mimi hapa nina swala moja.
Swala gani ndugu yangu?
Nataka kuoa.
Ha?
Eh.
Kuoa? Umefikiria jambo zuri sana. Niambie ndugu yangu. Unamuoa nani sasa?
Huo ni mtihani. Hata bado sijaoa. Ila kuna binti mmoja jirani jirani pale sio anataka Kashinde.
Yaani huyo binti uliyomtaja huyo ni shemeji yako.
Ah, unaniangusha.
Yaani ni shemeji yako. Yaani hapa ninapokuambia huyo binti nimekufa nimeoza nyanga nyanga kwa niaba huyo binti.
Yaani mimi nilivyofika kukuambia hapa nikajua tu moja kwa moja tu huyu hapa Kashinde huyu. Unanifanya mambo yanakaa sahihi bwana.
Yaani mwenzio hapa kijijini sasa hivi sina amani hata kidogo kwa sababu huyo mwanamke. Yaani wazazi wake ana kakake mmoja mkorofi, huyo mkorofi hatari. Ananiandama. Unajua ananiandama?
Aisee, pole sana.
Oh. Wewe acha tu.
Ila kikubwa madamu nimekufikishia ujumbe,
Ndio.
Mimi naamini kwamba utamjua nani mzuri.
Ah, kuhusu hilo labda nikutoe wasiwasi. Naomba usiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Basi unajua mtafute mwanamke mzuri anataka kanywe chai kule, sio anashindia shindia mabibo tu anaenda kwenye ming'oko huko nini. Ah, inakuwa sio.
Kama nakuona vile, kama miaka ile tu yani.
Hapa inabidi aende mjini kabisa, yani akatulie kabisa, tuli.
Au sio?
Kama maji kwenye mtungi hivi.
Yaani wewe kaka ondoa shaka kabisa, sababu mimi hapa kijijini mzawa.
Yeah.
Yaani hapa mzawa, mimi hapa ndo kila kitu. Hilo limefika.
Poa, ila sasa sikuja kuchelewa sana, maana nikuja kucheki tu mara moja.
Au sio? Ndio.
Ila hivi yani.
Ila nikupongeze, umefikiria kitu kizuri sana. Unajua ukishafikisha umri kama huu sasa hivi ni bora kufanya maamuzi. Kwa sababu dunia sasa hivi imeharibika. Magonjwa mengi Vyombo vya habari kila siku vinatangaza kuhusu masuala ya magonjwa.
sana.
Kwa hiyo ni bora kufanya maamuzi.
Basi fresh, ila nipe vile vya kushushia shushia vile maji.
Kashinde. Unataka kuniambia siku hizi sokoni kuna foleni hadi unatumia masaa kiasi hicho?
Hapana.
Sasa ulikuwa unafanya nini sasa? Sasa sikiza nikwambie. Kuanzia leo masuala ya sokoni hakuna kwenda wewe tena. Nitaenda mimi mwenyewe. Maana sasa unataka kunipanda kichwani. Hebu ingia ndani huko. Mbavu mkubwa wewe. Hivi mbona usikii wewe? Wah! Watoto hao. Utanitoa roho hawa. Watoto tu wakali vipi mpaka usikie hawa? Mtoto atanitoa roho mimi huyu.
Kwa nini umemuua Fatuma bila idhini yangu?
Sikuwa na jinsi ya kufanya. Maana yeye ndo aliyosababisha hadi sasa mambo yetu hajafanikiwa mkuu.
Kama umeona sahihi kutafuta amani kwa njia ya kumwaga damu, sawa.
Vipi kuhusu Bikwegwa? Maana imepita wiki imepita sijamuona.
Kuhusu Bikwega, yeye ameelekea Dar es Salaam kwa mpoa wake. Nadhani aliniambia muda tu sikuliwakilisha mbele ya haki.
Sasa nafurahi sana. Maana visiki vilivyoota njia nyumbani kwangu vimeshang'oka. Na usiku wa leo jambo letu litafika tamati.
Sawa, na iwe hivyo. Nadhani sitokuwa na msaada tena na wewe.
Kweli kabisa mkuu, maana yule msichana alikuwa kizuizi sana katika mambo yetu na nashukuru alivyotangulia.
Okay.
We vipi? Mbona hivi?
Emte, masuala ya pesa.
Hamna pesa wapi? Kijua leo kimepooza.
Usiwaze, kesho ipo.
Shamba huo.
Hivi Nzungu ndugu yangu, wewe bado mtoto mdogo tu. Hivi uchaulika kukusaidia nini?
Wewe maneno yako akwambia nani?
Hili jambo halina siri. Kijiji kizima kinajua, na ndio maana Mnalunde hakutaki.
Alafu tatizo moja. Sisi tulikisoma wote shule moja, darasa moja, siti moja, mpaka kumaliza, na kijiji kizima mna mtu asikujua wewe. Na sasa hivi bwana, ushauri wetu sisi ndugu na marafiki tulika kukupa ushauri. Bora hiyo kitu achane nao. Kwani ushauri kusaidia kazi gani wewe?
Haikusaidii chochote.
Yaani wanaume wazima mnakuwa kama wanawake. Mambo ya watu nyinyi yanahusu nini? Unajua wenyewe.
Lakini tambua ukweli unauma kuliko kuambia uongo. Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Ndio maana jamaa tukikaa hapa kijiweni, huyu tatizo akija tu ngozi nzungu. Ah, yaani moyo wangu amani hauna.
Kiukweli inasikitisha sana.
Kashinde.
Ndio kaka. Pole kaka.
Mdogo wangu, mimi sikuwa mtu mzuri kwako. Nilikuwa mtu mbaya sana.
Pole kaka, utapona.
Mdogo wangu, naona unja mwisho wangu wa maisha.
Kaka, usiseme hivyo.
Nilikuwa mtu mbaya sana kwako mdogo wangu. Nilitaka nikuingilie kimwili, japo nipate damu yako nikawape wakuu wangu. Mimi mdogo wangu nilikuwa mchawi,
Pole kaka, utapona.
lakini nimefeli. Nilikuwa mchawi mimi Kashinde. Leo nakwambia mdogo wangu, walichonielekeza wazazi wangu hata sijakutendea vizuri. Walivyonielekeza baba na mama, sijakufanyia hivyo mdogo wangu.
Kaka, usiseme hivyo.
Nimekukosea sana mdogo wangu.
Usiseme hivyo kaka.
Amna mdogo wangu, wewe ndio inabidi unisaidie, unisamehe. Mungu anipokee vizuri, maana mdogo wangu nimekufanyia vitu vibaya sana. Naomba unisamehe mdogo wangu.
Kaka. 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 We kaka. Kaka. We kaka. Kaka, kaka amka kaka. Basi kaka amka kaka. Kaka amka kaka.